Sasa
Baba, umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu baba?
Kaa chini. Kaa chini. Mavadi, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Mwanangu njoo sasa, mwanangu unaondokaje? Naomba kabla hujamaliza kuitazama hii video, subscribe, utakuwa umenisapoti, then endelea kuitazama.
Mimi na mume wako tuna mahusiano na mimba ya miezi 3 na kaniambia nitoe, mimi mimba sitoi.
Nini? Mimi nakwambia nini wewe? Eh?
Mimi sitoi mimba nakwambia. Hivi unabembeleza, kumbe mnafiki. Kumbe mwanamume mnafiki sana. Eh?
Wewe
Mavadi, sikia, tulia kwanza.
Sasa sikiliza. Kati mwanamke ongea. Mimi mimba sitoi nakwambia, mwambie mke ajiandae kulea mtoto. Sio unanielewa?
Sasa wewe kaa nayo, utalea mwenyewe.
Nakwambia hivi utalea.
Kaa nayo, utalea
Yaani mtoto utalea.
Mavadi, Mavadi, kaa chini.
Unanisikia eh? Yaani kumbe wewe baba mnafiki sana wewe.
Ah, sikia bro, no usiondoke brother. Unaondokaje brother? Njoo kwanza. Unaondokaje? Sio kutana aibu. Sasa usiondoke. Hao wote wa kwako. Hao wote wa kwako. Sasa usiondoke kwanza. Wewe kaa. Sikia. Mavadi. Mavadi msikia. Tulia kwanza. Mavadi tulia. Ah no, sikia. Mavadi sikia, kaa chini. Usiondoke. Wewe njoo kae. Njoo kae. Kaa kwanza. Hao wote wa kwako.
Umezunguka kama msingi vizuri hujakuja
Sio kutia aibu. Kaa chini. Kaa chini. Mavadi kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Yaani ulijuta anakuja mpaka ofisini
Mwanangu njoo sasa, mwanangu unaondokaje mwanangu? Kaa hapa, kaa. Wewe kaa hapa, mimi si nipo. Mama jamani, tusikie tuelewane basi jamani, eh?
Mimi sikubali, nakwambia mimi mpaka ofisini kwake naenda na bosi wake lazima ajue kama mimi na mimba. Yaani utajua wewe, mimi sijui.
Sasa mwanangu, hao sio maneno kwa sababu wewe kule wewe ndio ulopachika mzee. Sasa angalia. Sasa angalia ustaarabu gani?
Wewe chakula tu, chakula mtu anajifanya mpaka mambo haya, chakula tu.
Ah, sio chakula sasa.
Baba, umekosa nini kwangu? Umekosa nini kwangu baba?
Yaani haya yote mwanangu wewe ndio umeyasababisha mwanangu. Alafu unataka kukimbia.
Hajui kupika, si mke wako kitandani gogo. Leo hii unanikataa mimba sio yako.
Sikia, tulia.
Ndio maana pale naongea na nani?
Punguzeni.
Nilikuwa naongea na jini lako au nilikuwa naongea na mkwe wako?
Sikia jamani, hebu punguzeni ukali wa maneno wa Mashula, Mashula.
Kwa sababu gani?
Mama Ashura, sikia, no. Mama Ashura, punguzeni bwana ukali wa maneno bwana. Hebu sikia brother.
Wewe sijui mke wako hajui kuoga vizuri.
Acha hizo hasira kali.
Wewe ndio ulikuwa unaniambia. Eh? Mke wangu hapendi perfume sijui nini. Mimi nanukia vizuri. Leo hii unakataa hujawahi kudate na mimi. Na hii mimba sio yako, si ndio? Mimba sio yako.
Wewe kaa nayo wewe utalea mwenyewe.
Ukoo wako mzima utajua.
Brother nisikie. Tayari mistake ishatokea. Sasa ukiendelea kukataa unaharibu. Wewe sio chizi.
Unitambulisha siku ile. Yaani ule mdogo wako ataenda kwenye ukoo wenu kuwaambia, nakwambia. Na
Dadangu sikia basi, kaa chini kwanza. Kaa chini alafu usilie sana.
Tutakutana nyumbani baba, tutakutana nyumbani, tutakutana nyumbani.
Ah, sikia no. Sikia.
Siwezi.
Ah, sikia sasa bro unaondoka. No, sikia kwanza.
Mimi mimba sitoi, nakwambia.
Unaondokaje brother? Sikia unaondokaje?
Mwambie mkeo, yaani mkeo atalea, yaani atalea mtoto anayekuja.
Mama Vadi. Mama Vadi sikia. Mama Vadi, sasa msiondoke hivyo jamani, tuangalie magari kuleka jambo sawa ili hapa. Unasikia? Hebu njoo basi ukae. Njoo kae hapa tuzungumze. Kaa hapa tuzungumze. Kaa hapa tuzungumze. Kaa hapa tuzungumze. Sasa Baba Vadi useme hivyo ndio umesababisha mazingira mwanangu.
Yaani watu ongea na mke wako.
Lakini sisi binadamu na kazi huku unakuja kufanya. Kazi yenyewe ndio hii.
Baba, umenizalilisha, unanizalilisha, unanizalilisha ndugu majirani.
Kwa sababu hili swala wewe ndio umelisababisha mpaka linafika huku mzee.
Lakini sasa
Sasa wewe ndio unatakiwa usikatae useme eti tunamkataa huyu sijui nini, wakati wewe mazingira yote umeweka sawa na bila ujue hao unaishi nao vipi.
Sawa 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 ndugu yangu. Sasa kwa mfano kama wewe nakuuliza, unaletewa chakula, mtu kavaa kanga moja. Alafu anaingia ndani. Siku nyingine anakuja na mtandio tu. Yaani unashusha mtandio, shughuli imeisha. Alafu analala kitandani, wewe unafanyaje?
Kwa hiyo ni kweli mimba huku inakuhusu.
Wewe unafanyaje? Mimi nimekuuliza wewe kwanza, wewe unapo unafanyaje?
Ah, mimi nataka kwa hiyo mimba inakuhusu, si ndio situation hiyo ambayo imetokea wewe umeshindwa. Sasa jamani, dadangu nini Baba Vadi, wewe usikimbie mwanangu, kwa sababu ile jambo umesababisha wewe mzee. Kwa tumwache aende. Sasa jamani, nyie sikilizeni kwanza mwanangu. Alafu Baba Vadi sawa na failure yako, wewe ndio umesababisha, hebu subiri kwanza no. Wewe usikaondoka hivi dadangu. Wewe unaondokaje huko hivi dadangu? Eh? Unaondokaje hivi? Eh? Kaa basi kwanza chini. Punguzeni kwanza hasira basi jamani, eh? Kwa maana tuwafanyeje sasa? Eh?
Kaza moyo dadangu, kaza moyo, kaza moyo.
Mimi hata sikubali.
Yaani kaza moyo dada. Dadangu sikia, una maiki yangu alafu. Wewe dada, sikia sasa unaondokaje hivyo? Subiri kwanza. Basi nije maiki, nije maiki. Simu yako. Umeacha simu huku. Jamani dada anaacha hata simu yake. Hii simu yake. Hii simu yake. Hii simu yake. Mama Ashura sikia, kaa kwanza Mama Ashura. Kaa, eti Mama Ashura, Mama Vadi kaa kwanza, usiondoke. Hii ni simu ya udada. Hebu ngoja nimpe simu yake. Dada, chukua simu yako. Yaani mimi nashindwa kuelewa mwanangu. Yaani da. Sasa wale watajua na wenyewe kwa wanapoenda. Alafu dada huyu dada mweupe naye mshali sana mwanangu dada. Mama nani? We mama Vadi. Mama Vadi sikia usilie hivyo sasa utalia sana mwisho wa siku utajisababisha wewe matatizo. Unasoma. Yaani wewe usilie hivyo. Kwani wewe na mume wako mmeishi muda gani?
Nimeishi miaka 10 zaidi tena ya miaka 10. Nimeishi na mume wangu zaidi ya miaka 10. Nimezaa naye watoto hao watatu. Nimevumilia. Wana shida.
Ndugu zenu wako wapi nyinyi, labda wazazi nini wako wapi? Wako huku kudaa.
Mimi mamangu yupo huku huku. Anakaa Mbezi.
Sasa sikia dadangu, hii situation tayari ishakuwa ngumu. Yule dada tayari ameshakili ana mimba yule mume wako na anasema hatoi wala nini. Sasa wewe dadangu, wewe mkaza moyo basi kwanza dadangu. Kaza moyo kwa sababu ukisema uendelee kulia hivi yule naye kaondoka analia huko, mimi hata sijui anaondoka vipi. Alafu yule dada amshali anamkimbilia yule mshikaji kule sana kwa hiyo anataka kujaza watu nje huko mwanangu. Ah. Alafu jamaa naye akimbilia na kumbe tupo hapa tunaenda kugombana gombana, si request hivi anapanda pikipiki anaondoka. Sasa mimi hata sielewi inakuwaje mwanangu. Sasa Mama Vadi, usilie. Usilie Mama Vadi kwa sababu tayari jambo lishakuwa gumu ili hapa hili. Na mume wako ndo kalisababisha afu ndo kama hivyo yani. Wewe usilie dada yangu. Mimi nakuomba tu kama utatoka hapa utarudi nyumbani kwako, mimi nakuomba tu mkifika huko basi mtumie ustaarabu, msende mkagombana huko. Msende mkajaza watu. Ushanielewa? Ukitoka hapo unaelekea wapi?
Naenda kwa mama.
Hauendi kwenu?
Naenda nyumbani kwa mama.
Yaani hauendi huku kwa mume wako ulipotoka huko?
Naenda kwa mama.
Sasa ehe, wewe nenda kama unaenda labda kumshirikisha mama yako au nani, nenda kamshirikisha. Lakini kama utarudi nyumbani kwa mume wako msigombane basi. Sawa? So mkafika huko mkaanza kugombana gombana mkapigana watu majirani wakajaa, sijui hii swala limetokea baina yako wewe na mama Ashura, kama vipi liishie kwenu. Ushansoma? Liishie kwenu, msije mkalipeleka watu wote mtaani wakajua, itakuwa aibu. Aibu kwako wewe, aibu kwa mume wako.
Kutwa muda kutwa yuko nyumbani. Kutwa yuko nyumbani na siku mimi niko off nyumbani. Akae nyumbani yeye ndo anaondoka.
Ukiwepo uko kazini yeye anashinda nyumbani, ukiwepo anaondoka. Sasa mimi ndo nasema yani ili swala kaeni nalo nyinyi kama nyinyi wenyewe. Mradi ushakuja kwangu mimi ukataka kulijua, mimi ndo nishakuvumbulia, ndo hilo lishavumbuka. Unanisoma? Sasa huko msiende kutiana aibu majirani wote wakajua, oh baba Vadi kamtia mimba mama Ashura. Mtaani itakuwa aibu kwako wewe na kwa mama Ashura. Mama Ashura ninavyomuona yule hawezi kusema.
Hawajui tena, wanajua kama wana mahusiano. Kwa sababu gani? Mpaka nimepata nimeambiwa, na sijaambiwa na mtu mmoja wala wawili.
Ndio maana nasemaje basi?
Mtaa mzima wanajua kama wana mahusiano, kwa sababu anaenda anagonga kwangu kabisa, anapeleka chakula. Mtu mke wake sipo, imagine sipo.
Sasa wewe dadangu, mimi nakuomba hebu hii swala kwanza kaa nalo chini. Mimi nitazungumza na huyu msera. Huyu baba Vadi mimi nitamtafuta na huyu dada, hii tujue hatima ya ile mimba ambayo iko mle. Kama ataweza kuihudumia pale aihudumie, au kama atamhamisha,
Sitaki mtoto, sitaki kuletewa mtoto, sitaki chochote.
kwa sababu tayari ishakuwa tatizo, na yule unamsikia anasema hatoi mimba, yule dada anasema.
Atajua atakaa huko, ajue huko, atajua mwenyewe.
Lakini wewe si unampenda mume wako, na hiyo isije ikawa sababu eti mmeachana, kwa sababu nyinyi mmeoana ujue. Umeona, kama yeye atakubali kumlea yule mwanamke ataenda kumpeleka sehemu nyingine, au kama nyie mtahama mtaenda kuishi sehemu nyingine, ni sawa. Ushaona eh? Hebu mimi kawashirikishe ndugu zako kwenye hili swala. Nasoma. Ukitoka hapa kawashirikishe ndugu zako kwenye hili swala, ukifika nipe hata simu hata mama yako niongee naye. Ushanielewa? Hili swala sije likawa kubwa. Mimi sitaki kule mtaani watu wajue. Sitaki kule mtaani kwenu watu wajue. Alafu mimi nitamtafuta huyo mshikaji nitazungumza naye tu jambo tunaleka vipi. Da, mama wangu tunafanyaje mabuti? Tuvunja.
Da kata. Ngoja tukutafutie usafiri basi kwanza unani. Si unaelekea Mbezi umesema? Kata mwanangu nani video hii.